Twende tukasome kitabu wa Galatia 5 mstari wa 16 hadi 20. Naomba nisaidie uinjilisti.
Galatia 5. Timiza kamwe tamaa za mwili. 17. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Amina. 20. Huu mwili anatubadilisha ile miili ya kale. Yaani miili ya kale wapendwa, ni kujikataa. Yaani kila mtu hapa anaijua tabia yake. Amina.
Amen.
Mimi nimesema nilitokea katika familia ambayo haijui Mungu. Ashukuriwe Mungu, mama yangu, ndugu zangu akaanza kumjua miaka karibuni. Lakini mpaka babangu amekufa hamjui Mungu.
Amina. Amen.
Lakini sasa kuna tabia fulani ambazo zinamfuatilia mtu. Unaweza ukawa unaingia kanisani lakini kuna madhabahu ya kwenu na kufuatilia.
Amen.
Unakuja kanisani, yaani unaona kabisa mimi hapa roho ninayokuwa nayo labda ni uchoyo. Nina roho labda ya uzinzi inaninyemelea. Nimeokoka lakini kwa sababu gani naingia kanisani roho bado imefanya nini? Imeng'ang'ania. Wapendwa, roho hizi hazitoki kirahisi kama unavyofikiria.
Amina.
Yaani haiwezi kutoka hiyo roho labda kwa kuombewa na mchungaji. Ni lazima ukatae.
Amina.
Mimi nakumbuka wakati mdogo nilikuwa nina hasira sana, najisikia hasira. Sasa ilinipelekea hivyo, wakati mwingine naweza nikakaa ndani nalia. Yaani kinipelekea siwezi kusalimiana na babangu wala mama. Yaani walijua hiyo tabia kusema ana roho. Kwa babangu akawa anasema mtoto wangu amerogwa. Yaani kipindi kile nimesema babangu alikuwa mji Mungu. Ataleta watu wa kukuchanja chale, kufanya nini, kufanya nini, tabia za kale.
Amina.
Sasa ilivyoenda imeenda imeenda, nikaja kupata neema huko. Miaka hiyo kidogo 2008 kidogo. Sasa nilipookoka, niliposikiliza watumishi wa Mungu wanahubiri, nikaenda kusema hizo ni roho. Yaani nilisimama mwenyewe kukataa kusema Mungu ni kweli ni roho. Na itabidi niende kwa mchungaji niseme mimi nina roho 1 2 3 4 5. Babangu alichokisema akasema ni lazima kwanza hiyo roho fanya nini? Uikatae wewe.
Amina.
Kwa mfano, nilikataa kusema ni kweli ni roho. Kwa sababu gani mtu nalia bila sababu na hasira bila sababu?
Amina.
Kwa hiyo nilipoanza kuikataa ile roho, nikakuta kidogo vile vitu vinaniachia, lakini mimi mwenyewe nimeikataa. Kwa hiyo unaweza ukawa una roho unaikumbatia. Kila mtu anajua ana roho gani.
Amina.
Mwingine ni ugomvi, mwingine ni uzinzi, mwingine kama Biblia ilivyosema ni roho zote hizo ni madhabahu. Unakuta zinakung'ang'ania na unalizika, unazikumbatia. Unafikiri mtu umeikumbatia labda na roho ya uzinzi, umeipenda mwenyewe, lakini unakuja kanisani mchungaji anakuombea na kuwekea mikono, pasipo kukataa hiyo roho itakuachia?
Haiwezi.
Sina uhakika. Yaani hata mchungaji afunge 3 kavu sijui 7 kavu, sina uhakika kama itakuachia. Yaani ni lazima wewe uikatae hiyo roho.
Amina.
Unasema Mungu, mimi nimekuja kwenye madhabahu yako, nataka kufarakana. Yaani hizi roho najifarakanisha.
Amina.
Nataka nikuishi wewe Mungu wangu.
Amen.
Kwa kuna roho zingine zikikukamata zinaweka mpaka nani? Mizizi ndani ya moyo, zimekomaa, hazitaki kuachilia. Huwezi ukasema ni mchawi, mchungaji akakuwekea mikono, hiyo roho ikafanya nini?
Ikakuachia.
Ikakutoka bila kuikataa. Inatakiwa wewe ambao unajijua mimi ni roho gani, uwe wa kwanza kujiombea na kuikataa na kuichukia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uichukie roho kusema Mungu, mimi ni mtumishi wako. Hizi roho sio za kwetu. Kwa nini nimeokoka roho ya uzinzi inanifuatilia? Kwa nini nimeokoka roho ya ulevi inanifuatilia? Kwa nini nimeokoka roho ya uchoyo inanifuatilia? Kwa nini nimeokoka roho ya umbea ya usengenyaji inanifuatilia?
Amina.
Kwa hiyo wewe natakiwa kusimama na kufanya nini? Na kuikataa. Mungu, ninaomba ukatae, kwa sababu Mungu ni roho.
Amen.
Anaangalia rohoni kusema huyu mtu kweli hiki kitu amefanya nini?
Amedhamiria.
Amekikataa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu atusaidie kwa kweli.
Amina. Amina.
Amina.
Tuko katika kipindi kigumu, na ukiwa katika na hizi roho huwezi Ukaziona baraka.
Amina.
Amina.
Tunahangaika, ni kweli tunahitaji mafanikio. Tunatamani Mungu atufanikishe. Tunatamani tufike hapo ambapo tunataka kufika.
Amen.
Lakini hatuwezi kuzifikia nani baraka zetu kwa sababu tumeingia kanisani na miungu. Tumeingia kanisani na madhabahu nyingine.
Amina.
Tumeingia na madhabahu na kule tulikotoka na utu ambao tumetoka kule tuko nao kanisani, lakini tunahitaji baraka. Unakuja hapa na mizimu na kufuatilia, lakini Mungu anapokuangalia anaona kabisa huyu bado ni mtoto mchanga. Ni kweli wanahitaji kukombolewa. Kwa hiyo tunakuona mtu unaingia, lakini Mungu anakuona bado kabisa. Kwa zile baraka huwezi ukaziona.
Amina.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Yaani huwezi ukaziona zile baraka kwa sababu kuna vitu vingine umeving'ang'ania. Walokole sasa tunalalamika, jamani, mbona wenzetu huko wanabarikiwa hivi, inakuwa ni nini? Kuna mtu mwingine akaniambia, mama mchungaji, hivi ni kwa nini mbona watu utakuta ni mpagani afu ana mafanikio, ni mpagani lakini biashara zinaenda, lakini huku sijui mafungu ya 10 kanisani, lakini unakuta kama mtu zile hatua fanya nini hazifikii.
Amin. Amen.
Yaani hapo nikasema kuna siri kubwa. Hawa watu wa mataifa, yaani watu wa mataifa wako vizuri na wanazingatia masharti.
Amina. Amen.
Hivyo unafikiri mtu mpaka anaenda kuambiwa na mtu anasema bwana, nenda kaburini saa 8 za usiku ukafukie hii nazi, na anaenda saa 8 za usiku. Sisi Wanyakyusa tunasema vasiuka, sijui wasiuka leo kuna nini, kabla hatujanani wanasema wasiuka.
Amen. Amen.
Yaani haogopi kusema kule sijui nitakutana na vasiuka, haogopi. Yaani kila anacho nani anaangalia kule anakoelekea. Mganga ameniambia mimi nataka kufanya hivi, kwa hiyo anajitoa sadaka, anaenda saa 8 za usiku na anaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo ni lazima abarikiwe kwa sababu amekuja yuko standard, yuko vizuri, yuko smart katika eneo lake.
Amen.
Lakini walokole wa sasa hivi, Mungu atusaidie. Kwenye maombi hatutaki. Yamkini tulikuwa tunaamka usiku kuomba, tumeacha kuomba, lakini hapo hapo tunaomba baraka. Yaani ibada za katikati hatuingii kanisani. Tunahitaji baraka. Kuingia kanisani tunaingia saa 5, hata maombi hatutaki. Mungu atuhurumie kwa kweli.
Amina.
Amen. Amen.
Hizo baraka ambazo tunazihitaji kwa kweli Mungu mwenyewe asimame.
Amina.
Yaani ni viwango vingi ambavyo tumeferi kabisa, yani ni failure.
Amina.
Yaani tusifurahie tu kubarikiwa jamani. Mungu ni wa kanuni.
Amina.
Yaani Mungu ni wa kanuni. Alafu Mungu hazoeleki.
Amina.
Yaani ukiingia kanisani ukitaka kumzoea Mungu utakesha. Kabisa ninaambiwa wapendwa, utakesha. Yaani Mungu sio wa hivyo tunavyomchukulia.
Amina.
Yaani Mungu niliomba siku ile mambo nilimuona Mungu alienda. Mungu hataki kumzoelea. Yaani Mungu anakuja kivingine kabisa.
Amina.
Kwa Mungu akikwambia fanya hivi, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kuna watu wengine wanasema Mungu, nataka niwe naamka saa 7 za usiku kuomba. Mungu anatia mkuti. Mwanangu amesema ni kamanda wa Yesu, anataka kuamka saa 6 za usiku. Na kweli saa 6 za usiku kamili Roho Mtakatifu anakuamsha. Watu wakamzoelea Mungu, akapata tubaraka tudogo tudogo, wakaacha na kuomba. Amina.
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 Ina maana yale madhabahu yanafanya nini? Yanamvuta taratibu. Yaani mazoea yanafanya nini? Yanaendelea kuingia. Wapendwa, kumtafuta Mungu ni mchakato.
Amina.
Amina.
Kumjua Mungu ni mchakato.
Amen.
Mimi napenda sana mifano. Yaani huko nilikotoka kwa babangu hapo Tunduma kwa pachangu. Wengine wanamjua pachangu hapo. Sasa babangu akasema yani wale, yani anapenda sana kwenda polini. Mimi sijawahi kupata neema kwenda polini kusali. Ila nasikiaga. Sasa mimi nilijuaga labda kule ni watakatifu tu wanaenda ambao wanaenda kumuona Mungu. Kumbe na watu wengine wanaenda kufanya matambiko kule. Anasema nilipofika pale, yani yeye anakaga siku 7 kule hali hali. Anasema niliona kuna mama mmoja, sijui ni mtoto wake, sijui ni nani, wamekaa. Anasema wanaomba pale chini alipoenda, anakuta ameweka shilingi 50, ameweka 100, ameweka 200, ameweka 500, ameweka 1000, ameweka 2000, ameweka 5000, ameweka 10,000, ameweka mkate, ameweka na kindoo cha nani. Huyo mtu anaomba kwa ajili ya mtu fulani asifanikiwe. Yule baba anasema, yani yule mama anaomba afu ana hasira, yani wanaomba hawali hawanywi. Hivi unafikiri Hasani Kwa maombi ya kawaida tu hivyo, mtu amekuendea huko hali hanywi, ametoa sadaka za kutosha, utakuwa salama kweli?
Hapana.
Hauwezi ukawa salama.
Kwa sababu yule mtu amejitoa kwa sababu ya kuharibu maisha yako. Yaani hali hanywi, hiyo ni sadaka, yaani anakesha. Mchungaji anasema nilimuona macho mekundu sana. Yaani macho ni mekundu mno kwa sababu ya kukuharibia maisha. Lakini mlokole wa sasa hivi tunalala, yani tuko kwenye neema kabisa, unalala mpaka saa ngapi sijui, unaamka hata muda wa kuomba, unaenda kazini. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako ninaenda kazini, ninaomba Mungu kaonekane. Amina. Hivi utatoboa kweli kama kuna watu ambao wanakulalia macho, wanataka mambo yako ya kwa kweli? Yaani Mungu atuhurumie kanisa.
Amina.
Amina.
Tuko katika kipindi kibaya mno cha hatari.
Amina.
Tusilizike na neema hii ipo. Ni kweli Mungu ametuahidi, hata kama tunajiona tuko katika level, lakini bado hatujafika.
Amina.
Mungu anataka tunyenyekee. Mungu anataka tufikishe sehemu tukale mema ya nchi.
Amina.
Tumeambiwa tutapata duniani na mbinguni pia.
Amen.
Lakini sasa bado zile baraka zile ambazo tunazihitaji hatujafikia. Tusiwe watu wa kulizika na kumzoelea Mungu. Mungu hapendi kumzoelea.
Amina. Amina.
Yaani Mungu anataka unyenyekee muda wote, upomoke kwa ajili ya Mungu. Amina.
Amen.
Amen.
Tunapokuwa ndani ya Kristo tunavua utu upya. Amina. Tunauvua mwili wa kale. Amina.
Amina.
Yaani tunapokuwa tumeoshwa sasa kwa damu ya Yesu, tunauvua mwili wa kale, tunauvalishwa mwili mpya. Tunaenda kusoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Naomba utanisomea mwinjilisti.
Wakorintho wa pili sura 5 pia.
Amen. Tulikuwa hatustahili, lakini sasa tumekuja mbele za Mungu, tumesema Mungu, tumeachana na yale ya kale, tumekuwa viumbe vipya. Haleluya kanisa.
Amina.
Amina.
Mungu ametutakasa, ametuosha kwa damu yake ya thamani. Anataka tumuishi yeye, tufanye yaliyo yake. Haleluya.
Amina.
Mungu atusaidie kanisa.
Amina.
Nimepewa dakika chache sana.
Amina. Amina.
Mungu wa mbinguni abariki.
Amen.
Karibu baba.
Utu wa kale una tabia za kipagani.
Amina.
Amina.
Amen.
Na ndio maana nimesema ninachelea sana ninapoona mlokole anaanza kufeli katika ibada. Hizo ni dalili za utu, kwa sababu kunakotusaidia sisi ni huku.
Wa kale. Amina.
Sasa unawezaje kuvua utu wa kale? Ni pale unapopata nafasi ya kuja ibadani.
Amina.
Unaposoma Yohana 17:17, Yesu anasema uwatakase kwa lile neno. Neno lako ndiyo kweli. Lakini pia ukija kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 3, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zekaria, anasema Mungu anasema hawezi akasimama mbele zake kwa sababu ni mchafu.
Amina.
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 Sasa tunapokuja Mungu anatusafisha wapendwa. Amina.
Amina.
Sasa hebu anza kujitathmini, utu wa kale ukoje? Amen.
Amina.
Lakini pia ukija kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ya 16 anajaribu kuzungumzia. Hebu soma kidogo hapo mwinjilisti. Nataka ni maisha wa Mungu.
Ezekieli ngapi sasa?
Ezekiel sura ya 16 soma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tumalizie kidogo hapo.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Ezekieli 16 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Bwana likanijia tena
Asema neno la Bwana likamjia tena. Ehe.
kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake,
Asema mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Ehe.
useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi,
Bwana Mungu aiambia Yerusalemu hivi.
asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Asili yako na kuzaliwa kwako kumetoka katika nchi ya Mkanaani. Sawa, ehe, kabila.
Mwamori alikuwa baba yako
Asema Mwamori alikuwa baba yako, ehe.
na mama yako alikuwa Mhiti.
Na mama yako toka katika asili ya Muhiti. Unaweza ukaketi. Sasa nimeona kidogo niongezemo tunyama hapa.
Amina.
Si ndio?
Amina.
Ili pia somo letu tuliweke vizuri. Unaweza kuwa unajiuliza hizi tabia za kuvaa utu wa kale zinakuwa zimetoka wapi? Kila kitu kina asili yake. Sawa?
Sasa ukishajua asili, ni rahisi pia kuweza kuvunja kutoka kwenye ile asili. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Sasa huyu tunaona Ezekiel anasema asili yako ilikuwa ni katika nchi ya Mkanaani. Amina, huko ambako pia leo tunaona Wapalestina wanatandikwa na Myahudi. Si ndio?
Amina.
Anasema mama yako alikuwa ni Mwamori na baba alikuwa ni Mhiti. Sasa je, hawa watu kabla hawajaungana, unajua huko walikotoka kwenye maagano walinuiziwa maneno ya aina gani?
Amina.
Kwa tunapokuja ndani ya kanisa tunavikwa utu mpya, ya kale yanakuwa yamefanyaje? Yamepita. Ndio maana sasa hapa kanisa linajengwa kwa msingi namba moja wa upendo na kuvumiliana. Kadri watu wanapozidi kuja ndivyo wanapozidi kufanyika kwa familia ya Mungu.
Moja.
Ndio maana mtu akikwama, kwa mfano kwenye mtaji amedondoka, kwenye biashara au kwenye madeni, kanisa halitamhukumu kama watu walimwenguni. Sisi tutatafuta chanzo, kwa nini huyo amefeli. Tutaanza kumwombea na kumsaidia. Mfano mtu akaja akasema nimedondoka mtaji kwenye biashara yangu mara 5 pastor. Mimi siwezi nikasema nalo ile jamani ligumu, hapana. Nitarudi kutafuta asili ni nini. Unamsaidia huku unamwombea. Kanuni ya Mungu tunamsaidia mtu mpaka asimame.
Amen.
Kwa unapokuja sasa hapa unaanza kufundishwa namna ya kuweza kuenenda. Huo utu unaweza usitoke siku moja, lakini kadri unavyozidi kuja utaona kuna vipengele vinafanyaje, vinazidi kukuachilia kutoka.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa anza kujiuliza, kujitathmini.
Amen.
Umetoka kwenye asili ya aina gani?
Amina.
Mimi nakumbuka baba yangu mkubwa ambaye sasa hivi ni marehemu, aliyefuatana na baba. Yule mzee alikuwa na wake watano na ni mtu mzima. Sasa siku moja alifariki mke wake. Sasa wakati analia tukawa tunamsikiliza. Analia anaomboleza, anasema sikubali. Sasa kwa lugha ya kwetu anasema lazima nirudishe mke wangu mwingine wewe watano.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akawa analia kwa njia ya kuomboleza. Amina.
Amen.
Kuomboleza kwa Kisaba nafahamu nani Samora eti. Wanaomboleza kwa namna gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ile ni nini? Kwa hiyo mtu anapokuja huku, hata bibi yangu mimi kwa babu yangu alikuwa ni mke wa tatu. Lakini ashukuriwe Mungu, tunapookoka anatutenganisha na zile asili.
Amina.
Na ndio maana ukashangaa mtu unaye kanisa unashangaa ni mbishi, sisi hatushindani naye. Naangalia asili yake ni nini? Si ndio mtu wa Mungu?
Amina. Amen.
Kwa hiyo Mungu anaendelea kutukarabati. Kwa mahali pa kupona ni hapa. Mungu anataka kutushepu tuwe kabila hili moja.
Moja.
Amina.
Amen.
Na vinasaba vya Yesu. Kama Mungu alivyosema, Hasani unafanana na ndugu yako. Ni kweli lazima tufanane kwa sababu tumetakaswa kwa damu moja ya ukoo wa nani?
Moja.
Wa Yesu.
Wa Yesu.
Misimamo alionayo mwinjilisti ndio misimamo alionayo mchungaji, kwa sababu tumempokea wote Yesu.
Amina. Amina.
Huyu dogo anakutana na watu kwa sema toka wameokoka, sio amekulisha roho gani? Asema nyinyi walokole hawajui kama amesha tairiwa katika ulimwengu wa roho, tumekuwa kitu kimoja.
Amina. Moja.
Amina.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kwa ndani ya kanisa tukishakuwa familia moja, kuna vitu vingi vya kufanyika tukisimama kwenye mpeo, kwenye kusudi au kwenye msingi namba moja ule wa upendo. Ndio maana nasema kazi ya kanisa ni kumwakilisha Mungu na kusaidia pia watu. Sawa watu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ndio maana sisi tuko mahali hapa pamoja na kuombeana.
Amina.
Yes, limekaa vizuri hilo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Asili yako ni wapi? Tunataka tuivunje hiyo asili, uje kwenye asili ya nani?
Amina.
Ya Yesu Kristo.
Yes.
Na ndio maana walipomtazama Petro wakasema kutembea kwako, kula kwako, hata useme kama huyu jamaa ukuwa naye unafanana kabisa na Yesu.
Amen.
Na ndio maana hata Yuda alipokuwa amemsaliti Yesu, alipokutana na makuhani, makuhani walishindwa kumtambua Yesu kwa sababu tabia zile aliwaambukiza wanafunzi wake. Wakikaa pamoja hivi unaweza kudhani wote ni Yesu, Yesu. Ndio maana Yuda akasema mtakie kwenda kufanyeje?
Amina.
Kumbusu ndio mumkamate. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo pasipo ishara hiyo wasingejua Yesu ni nani.
Nani?
Na hata sisi tuna sura moja.
Moja.
Msimamo ambao Mungu amenipa natamani ndani yako uingie.
Amen.
Msimamo ambao amenipa ndio ambao umeingia kwa mama watoto wangu. Haleluya.
Amina.
Kwa tukilipeni tutakuwa na sura hii moja.
Moja.
Tutapambana mpaka kitaeleweka.
Eleweka.
Tuko pamoja pendwa?
Amen.
Ndio maana kwenye zile koo zingine wanaamini pasipo kumwaga damu hautapata maji. Kwa Yesu nira yake ni laini na ni nyepesi. Anataka atufundishe. Unatoka hatua moja baada ya Nyingine mambo yanakuwa magumu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana mama, umefundisha somo zuri. Naomba tusimame kwa dakika moja, mwambie Yesu utuvue utu wa kale basi.
Amen.
Maneno machache.